Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Angelina Dalali. Nimetokea Kahama, mkoa wa Shinyanga.
Umetoka Kahama mama. Okay.
Nina shuhuda kama mbili.
Tuambie.
Shuhuda ya kwanza, mnaponiona hapa, wadugu zangu wote wameshatangulia mbele ya haki. Nina watu kama 14 ndugu zangu kuanzia baba wamekufa.
Mbele ndugu zako wamekufa.
Sasa baada ya pale ya kufariki ndugu zangu, mimi siku wa siku nikasikia sauti inasema kwamba leo ndo zamu yako.
Aha.
Naona
Yaani ndugu zako walikufa wote 14 pamoja na wazazi.
ndugu zangu wamekufa 14 pamoja na wazazi.
Ukasikia sasa sauti inakwambia sasa,
Nikasikia sauti ya kutoka sijui ni wapi, naambiwa kwamba leo ndo na wewe zamu yako.
aha,
Kweli nilikaa kidogo, sijui nilichukuliwa saa ngapi. Nilipokuja kuamka saa 11 alfajiri niko machakani.
uko machakani, polini.
Machakani baba. Niko porini mlimani hasa.
Sio wewe ulienda, ulijikuta tu.
Nilipigwa kama fahamu ya kuamka kwamba amka. Ndo nikaanza kupeperuka kuja nyumbani. Basi nimekaa nikihangaika. Baada ya kumaliza wiki moja nikatupiwa jina ambalo limenisumbua.
Jini.
Jini mahaba. Ikawa ninanisumbua ndani ya mwili mzima. Nimekaa nikawa nawaza tu kwa waganga wa kienyeji, kwa mashehe, kitu hicho hakiwezi kutoka.
Ulikuwa unaenda kutafuta msaada.
Nilikuwa naenda kwa kweli kwa waganga kuhangaika tu.
Haya. Sasa hiyo jini ilikuwa na ulifanyaje mwilini mwako?
Hilo jini lilikuwa linanisumbua sehemu za asili. Sasa baada ya pale nikawa mtu wa kuhangaika hangaika tu. TV nilikuwa mwanangu hajaninunulia.
Ndio.
Nimehangaika na jini hilo mpaka miaka ya 25.
Miaka 25.
25 nahangaika. Nimekaa, baadaye baba niliponunuliwa hii TV na mwanangu ndo nikaja nikakuona, nikaanza kufuatilia.
TV. Aha. Aha.
Mawazo yangu ndo yakanituma nifanyeje ili huyu baba niweze kumuona.
Ukawa unatamani kuja kuniona.
Labda nimuone tu ingalau labda matatizo yangu yataisha.
Ndio.
Nikawa nafikiria ndugu zangu wote wameshatangulia mbele ya haki na mimi ndo nimeambiwa na sauti kwamba tayari zamu yako imefika. Basi ninapowaza hivyo, kumbe na Mungu naye ananisikia za mawazo yangu.
Ndio.
Kidogo nikawa nimepata taarifa kwenye TV yangu na kuja Kahama baba.
Ukasikia nakuja Kahama.
Kwenye TV yangu kabisa. Basi tarehe 22 mwezi wa 7 kweli ulikuja Kahama. Nikatoka kijijini nikaja mpaka Kahama. Nimekuja Kahama kule ukatuambia kwamba tuandike maombi 12.
Ndio.
Mimi nikaandika maombi 12.
Aha.
La kwanza nikaomba kabisa, Mungu hebu niangalie mimi kama nina makosa kabisa nishamkosea Mungu, naomba uninusuru ingalau niweze kupona. Kweli niliandika hayo maombi mkaja nayo mpaka huku Dar es Salaam.
Ukaja nao mpaka huko?
Mlikuja nayo nyie.
Ah, tulikuja nao sisi.
Haya, Jumamosi tarehe 24 tukamaliza hayo hilo kongamano. Mimi nikarudi nyumbani. Kesho yake nikaamka asubuhi kwenda kanisani. Nimeenda kanisani nikaja nyumba yangu nimefunga.
Umeacha umefunga
Nimefunga nikaenda kanisani. Nilipotoka kanisani kuja kufungua nikakuta harufu mbaya sana humo ndani.
ndani ya nyumba,
Ndani ya nyumba. Nikaanza kujiuliza, mtu nimetoka sijasikia hii harufu ni nini? Kuangalia chini ya kochi nikakuta kinyesi cha mtu.
chini ya kochi, na hukumwacha mtu.
Chini ya kochi baba. Hapana, sikumwacha mtu. Nilifunga pale.
Haya.
Ushuhuda wangu ndo huo baba.
Ukakuta kinyesi cha pale chini.
Kinyesi cha mtu.
Baada ya hapo nini kimetokea sasa?
Baada ya hapo nikachukua maji na mafuta nikamwagia na nikatoa kile kinyesi. Nikaendelea tu maji kuwa natumia na mafuta.
Sasa yule jini ameenda wapi?
Limeisha.
Lile jini halipo tena.
Halipo tena.
Piga Yesu makofi. Njoo hapa mama. Mama, bahati nzuri mwanao akakununulia TV. Ukafurahi.
Nimefurahi, nimekuja na familia yangu, watoto wangu nimekuja nao.
Wako wapi?
Wapo hapo Suzi, njoo na wadogo zako.
Watoto wako kabisa
Watoto wangu na wajukuu wangu kabisa mimi.
na wajukuu wako, uwe na amani.
Hey. Hey.
Mama anateseka.
A woman was troubled.
Unajua kuna mambo watu wanashindwa hata kushtaki, ukashtaki mahakama ipi?
You know, there are things you cannot even report.
Ni polisi gani atakusaidia kukamata jini mahaba?
Who police will help you to catch a spiritual husband?
Na polisi hata ukimwambia anakuuliza jini mahaba ndio nini?
And even when you tell he asks you, who is the spiritual husband?
Sema amen.
Say amen.
Kwa sababu huyo hajasomea hilo.
Because they did not go to school about it.
Hallelujah. Na tukienda mahakamani hakuna elimu hiyo.
Hallelujah. Even when you go to court, there is no that education.
Elimu hiyo ya upako utaipata kwa Mungu.
That education of anointing, you will find it to God.
Kama kuna maadui aliwekwa kiroho na upako na nguvu ya kukutesa, nimepewa upako wa kukufungua katika jina la Yesu Kristo.
If there are enemies that have placed the spirit and the power to afflict you, I'm given the anointing to deliver you in the name of Jesus Christ.
Ndio maana watumishi wa Mungu ni mahakimu wa kiroho.
That's why servants of God are the judges in spirit.
Watumishi wa Mungu ni askari wa kiroho.
And the servants of God are the soldiers in the spirit.
Nikisema uwe huru, Yesu akasema mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa.
If I say be free, Jesus said, whenever you bind in the world, it will be bind in heaven too.
Haleluya. Na mtakalolifungua nyinyi na mbinguni limefunguliwa.
Hallelujah. And anything that you open, and in heaven it is open. It is open.
Niko hapa nikufungue kwa jina la Yesu Kristo.
I'm here to deliver you in the name of Jesus Christ.
Mama, umekuja na wajukuu zako.
Hey.
Wako wapi wajukuu?
Huyu mtoto.
Huyu ndio mwanao, huyu ni mtoto wako.
Wa mwisho huyu.
Kwa ni mama yao mdogo na hawa.
Kakubwa usikaone hivi.
Kakubwa. Simama pale. Kwa hiyo hawa ni wajukuu.
Wajukuu, mtoto wa kiume, mtoto wa kike au.
Kwa hawa huyu ni mama yao mdogo. Okay. Ni baraka sana. Ukaambia twendeni.
Nimefika hapa Alhamisi. Jana tulikuwa hapa.
Jumapili mlikuwepo.
Tulikuwepo jana hapa.
Mlibarikiwa. Ulibarikiwa wewe? Wote mmebarikiwa.
Ndio.
Amen. Ni furaha sana kujua Mungu anatenda na wajukuu kujua Mungu ndiye anayetenda.
It's a joy to know God and the grannies to know that God is the one who does it.
Vipi ubibi angeongozana na wajukuu kwa mganga wa kienyeji?
What if this grandmother could go with his
Wote hawa walishapotea.
all of them would have gone.
Lakini sasa wote hawa wamepokea uponyaji.
But now all of them, they've received healing.
Wote hawa wamepokea baraka.
All of them, they've blessing.
Sio tu uponyaji wa kimwili, hata rohoni mwao Mungu amechukua nafasi.
Not only in the flesh, but in the spirit, God have taken over.
Hata kwa mabinti wa kawaida wanabaki na ushuhuda wa Kristo kwamba ni Mungu aliyemtendea bibi yetu, na bibi yetu ametupeleka kwa Mungu anayetenda.
They will never be no more daughters. They'll still remain with the testimony of Jesus Christ. It's God who done to our grandmother. And our grandmother have taken us to the God who does.
Haya, mnataka niwaombee nini?
Tuwe na afya njema, pia tufaulu katika masomo yetu.
Afya njema, we mfaulu kwenye masomo wote. Eh?
Ndio.
Huyo asikii vizuri.
Masikio hamna.
Haya, atasikia
She will hear.
Hata huyo wa mwisho.
wote.
Wa mwisho wa kwanza wapone.
Unataka wafanye nini? Wafaulu, wapone,
Baadaye wamwamini Mungu.
alafu wafanikiwe katika masomo yao.
Ndio.
Haya, nyosheni mikono juu.
Lift up your hands.
Bibi, umefanya jambo la baraka. Baraka ziwe juu yako. Mkono wa adui hauna nafasi tena juu yako. Nenda ukastawi wewe na uzao wako, na uzao wa uzao wako umebarikiwa. Jesus mighty name. Yote. Mama mdogo wao unataka nini wewe?
Nataka nipone, nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa mafindofindo, tonsils.
Nonsense. Kuanzia leo umepona kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia baraka kwenu za masomo, baraka za elimu na afya. Masikio funguka. Jesus name. Kila nira zimeharibiwa. Jesus name. Nenda ukafanikiwe. Ukafanikiwe katika masomo, umefunguliwa. Ukafanikiwe katika elimu, umefunguliwa. Nenda mkastawi. Nenda mkastawi. Amen. Umefurahi bibi?
Asante sana.
Haya. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Sema inawezekana.
Say it is possible.
Hawa watoto kwa kukanyaga hapa
These children, by stepping here,
hawatakuwa chini tena kimaisha.
they will never be down in life.
Wamefunguliwa na watasoma na watafanikiwa.
They are delivered and they will study and they will prosper.